Maonesho ya tano ya kimataifa ya uagizaji wa bidhaa ya China CIIE yamefanyika Novemba 5 hadi 10 huko Shanghai, ambaye yalishirikisha waonyeshaji 2,000 kutoka nchi na sehemu 100 duniani. Maonesho hayo pia yametoa fursa kwa wafanyabiashara wa Afrika Mashariki kuingia katika soko la China. Zakia Peng ana taarifa zaidi.
Maonyesho ya CIIE ambayo ni shughuli ya kwanza ya ngazi ya taifa yenye kauli mbiu ya uagizaji wa bidhaa kutoka nje duniani yanalenga kuwashirikisha maofisa wa serikali, jumuiya za kibiashara, waonyeshaji na wanunuzi maalum kote duniani, huku wakitoa njia mpya kwa pande mbalimbali kufanya biashara na sehemu tofauti duniani na kuimarisha ushirikiano ili kuhimiza ustawi wa uchumi na biashara ya dunia. Mwanahabari kutoka Tanzania, Kiana Amani, ametembelea maonyesho hayo na kujionea jinsi bidhaa za Afrika hasa Tanzania zinavyopokelewa na wateja wa China.
Nipo katika kituo kikuu cha maonyesho ya Shanghai hapa nchini China. Ni maonyesho ya kimataifa ya bidhaa mbalimbali zinazouzwa ndani ya China kutoka katika mataifa ya nje. Jambo la kufurahisha hapa, nimekutana na bidhaa za Afrika, nimekutana na bidhaa za nyumbani, bidhaa za Tanzania. Hapa nyuma kuna kahawa yetu, kuna korosho yetu, kuna waini kutoka Dodoma. Kiufupi hapa ukifika unakutana na bidhaa zote za Tanzania. Ukiachia mbali Tanzania, kuna bidhaa kutoka Rwanda. Rwanda wana banda lao hapa, kuna bidhaa kutoka Burkina Faso, kuna bidhaa kutoka Mali. Mataifa ya Afrika yamepata fursa ya kujitangaza na kutangaza kile walichonacho ndani ya bara la Afrika. Ukiachana mbali na mataifa ya Afrika, mataifa mengine ya Ulaya, ya Latini, ya Amerika nayo yako hapa. Kila mmoja anajaribu kuonyesha kile ambacho kinapatikana nchini kwake au ambacho kampuni za nchini kwake zinafanya. Ni eneo muhimu sana.
Balozi wa Tanzania nchini China, Bwana Mbelwa Kairuki, pia amepongeza kufanyika kwa maonyesho hayo ya CIIE. Anaona maonyesho hayo yamechochea mauzo ya bidhaa za Tanzania nchini China. Amesema tangu maonyesho ya CIIE yazinduliwe, mauzo ya bidhaa za Tanzania nchini China yanaongezeka kwa asilimia 20 kila mwaka, na ongezeko hilo linachangiwa kwa sehemu moja na ushiriki kwenye maonyesho ya CIIE. Maonyesho hayo ni muhimu sana katika kuhimiza biashara kati ya dunia, China na Tanzania. Ameongeza kuwa bidhaa za Tanzania zina fursa nzuri katika soko la China. Hivi sasa soya, korosho, mazao ya bahari, kahawa na nazi zimeingia katika soko la China na wanatarajia kushuhudia bidhaa nyingi zaidi ziweze kuingia kwenye soko la China na kupata upendeleo wa wateja. Inafahamika kuwa bidhaa zenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani zimeonyeshwa katika maonyesho ya CIIE ambazo nyingi zinatoka katika nchi 40 zinazoshiriki kwenye pendekezo la ukanda moja na njia moja na nchi wanachama 13 wa makubaliano kubwa zaidi ya biashara huria duniani, yakiwa maonyesho ya kwanza yenye kauli mbiu ya uagizaji bidhaa kutoka nje duniani. Maonyesho ya CIIE yameonyesha hatua ya kufungua mlango zaidi inayochukuliwa na China.